Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii siyo sauti ya King'ora, lakini ni sauti ya Benedict Haule ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwa staili yake hii ya kuigiza sauti ya King'ora huku akiuza matunda mbalimbali, ambapo amenaswa na kamera ya Mwananchi Digital leo kwenye viunga vya jiji la Dodoma, na hapa anatueleza nini kilichompelekea kuja na ubunifu huu.
Kwa mimi naitwa Benedict Zakaria Haule.
Benedict, hebu niambie wewe unajishughulisha na nini?
Kwa mimi hapa najishughulisha kwenye mambo ya matunda hapa, kama nipo kwenye bidhaa hizi kama ndizi hizi hapa, parachichi, ndizi, embe, nanasi, kama na jinsi ninavyopiga mtaani na kana nazungusha misele ya mitaani mitaani tu, si kwamba kaa sehemu moja. Maana ukiuza sehemu moja tu ukiwa umekaa hapo hapo, yani unaona kama vile unachelewesha muda wako wa kupata fedha ya chakula. Kwa hiyo yani ukitembea kama kutembea, yani hapo ndipo ndo utaweza kufanyaje ukapata hela ya chakula vizuri kabisa, yani ya kushiba mwenyewe utaweza kufanyaje, hata jioni ukianza kujirudia maskani kwako, unaona hapa nimeshiba, nipo fresh kabisa.
Bado umejizolea umaarufu mkubwa sana kwa staili yako ya kupiga king'ora, Saa nyingine madereva barabarani wanasema unakuwa unawashtua sana, wanajua pengine ni king'ora kinakuja kinapita au kinafanya nini. Pengine ubunifu huo umeutoa wapi? Hebu na
Huu ubunifu huu hapa, kwa sababu ubunifu huu hapa ujue ni si kwamba napenda kupiga hivi hivi nani tu, ubunifu kama huu hapa, sio kama napenda kufanyaje kupiga kelele kama hivi, kwa sababu unajua kwamba watu wengi sana hawapendi kufanyaje, hawapendi kelele wengine, unaona. Lakini mimi hapa hii hapa ni ujue sometimes kuna kipindi fulani nilikuwa natembea zangu sasa mmoja hapo hapo nikafanyaje, nikawa napita tu kawaida kwa mambo kwa yani kwa kawaida tu sana, lakini mwenyewe akaniona kama vile mimi sio kaniona kama vile mimi sio. Sasa mwenyewe ikabidi pale pale afanyaje, anipige push la nguvu. Alafu kulikuwa kuna tope chini sasa hapo hapo. Sasa na mimi hapo hapo nikasema kwamba ile ambao napiga msafara ile pale, ile ambao napiga msafara hapo hapo nafanyaje? Natakiwa niwe napiga msafara.
Lakini umekuwa ukifanya biashara kwenye barabara hizi, sehemu za mataa. Hichi king'ola huwa unakitumia kuwakumbusha watu kwamba nina bidhaa nauza au embu?
Kuna wengi sana ambao wananitambua kama napiga bidhaa hizi hapa, ndio maana nikienda hata barabara 9, nikienda barabara 8, nikienda barabara 7 hapo hivi wanakaa na wananishangilia kwamba wa piga basi, tupigie basi msafara hivi, tupigie msafara, fanyaje? Tukupe hela, unaona?
Kwa hiyo huwa unakitumia king'ola kuwakumbusha watu biashara zako.
Ehe, yani nikipiga msafara hivi hapa, yani nikipiga msafara namkumbusha mteja kwamba nafanyaje, aniangalie ili aangalie jinsi nilivyobeba bidhaa yangu ya nini ambayo nilionayo siku ya leo hii ambayo Mungu amenipa kwa siku ya leo.
Hebu tuambie pengine wewe unapiga king'ora peke yake au unapiga na nini?
King'ora utakuta santemu napiga honi kama honi ya treni, utakuta santemu pam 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 pam.
Hebu tupigie. Au saa nyingine ndo unapiga king'ora sasa hicho cha msafara.
Santemu utakuta napiga honi yenyewe ya treni. Hapo hapo utakuta yenyewe kama yenyewe wanafurahi tu wajomba hapo, wananungisha zambarau zangu, utakuta wananungisha maembe hapo hapo. Nikishapata na mimi yenyewe hapo nakaa na chapa zangu labda natembea zangu mimi kama mimi hapa. Ujue bila kuchangamka na nani, ukitaka bidhaa yako itembee kwenye maisha yako, piga nani yani ubunifu mkubwa sana ili ufanyaje, ili wapate wateja wa kutosha. Lakini ukisema kwamba wewe tumetulia tumepoa, yani kama vile unaumwa, hapo wateja hawezi kuwaona hivi hivi. Inabidi hapo mteja awe anakuangalia wewe kama wewe hapo, ili afanyaje? Ukishampigia hapo ni honi kama honi ama msafara kama na jinsi ninavyopiga mtaani huu hapa, inabidi hapo hapo yeye mwenyewe hapo hapo lazima afanyaje? Akuangalie.
Hebu
Akishakuangalia pale pale yeye mwenyewe anaziona nini? Anaona bidhaa ambayo ndio ulionayo kwa siku ya leo hii.
Hebu hicho king'ola cha msafara hicho.
King'ora hicho unapigaje?
Iko ng'ora. Na pia.
Nikiwapigia hata hivyo santemo wanafanyaje? Wanafurahi wenyewe kama wenyewe.
Na hebu tuambie sasa, lini hasa wewe uligundua hichi king'ora kwamba ukifanya hivyo biashara inaenda na ukaamua sasa kuamua kufanya hivyo, na pengine malengo yako wewe ni nini?
Malengo yangu mimi hapa ni kuna kwa sababu kuna nyimbo zingine huwa zinanikumbusha mbali sana. Kwa sababu kuna nyimbo zingine nilikuwa napiga zile nyimbo agoyo mwana leche pepete kulila nyaundo sangulo sangulo ma kwa yebo hapo hapo ni santemo utakuta nini nipo Fulgado utakuta santemo na mkumbuka hata hapa nani yeye mwenyewe nakumbuka hata nyimbo zenyewe santemo nakumbuka nyimbo ya Rose Muhando yeye mwenyewe utakuta nakaa naimba na nikiimba wenyewe kama wenyewe utakuta wenyewe wananipa buku, utakuta huyu hapa ametoa jero hapo hapo nafanyaje?
Kwa hiyo kumbe una kipaji pia cha kuimba.
Najua kama ehe.
Na nyimbo ambazo nazo ziimbaga mfano ni zipi?
Hata mwenyewe ukitaka kama nikujaribia hapa kuimba naimba tu kama kawaida ili unione vizuri wewe mwenyewe kwa siku ya leo.
Twende imba.
Sawa sawa sawa.
We imba tu kama una.
Haya. Ni bebe, ni bebe, ayaso, ni bebe, ninua, ni bebe, mikononi mwako niwe salama, baba ni bebe, Yesu ni bebe, ninue, ni bebe, Mungu, ngamie kunena kwangu, na uisikie sauti ya kilio changu, moyo wangu nimechoka. Kwa mimi hapa nina kipaji kubwa sana, unaona? Kwa mimi hapa nina kipaji kubwa sana lakini sema sina nani uwezo ule wa kufanyaje? Wa kunani kwa yoyote yule atakayejitolea, kwa namuomba tu Mwenyezi Mungu tu anisaidie kwa yoyote yule atakayejitolea kama vile anisaidie tu ili nirekodi nyimbo zangu hizi hapa, hizi nipange vizuri kabisa ili nifanyaje?
Uweze kurekodi nyimbo,
Niwe na mimi mwenyewe nifanyaje? Nikae vizuri kwenye maisha. Kwa sababu nina kipaji kubwa kubwa, kubwa sana.
kuigiza na kipaji.
Kwa hiyo yule atakayejitokezea yeye mwenyewe kufanyaje? Kuniambia kwamba atanisaidia kwenye kipaji changu, hapo hapo ndipo ndo nitainua kabisa juu. Mimi ni yule yule tulisoma wote kidato kimoja, unanikumbuka ila tunareta ukaidi. Mimi ni yule yule tulisoma wote kidato kimoja, na mimi unanikumbuka. Hizo zalau unaoleta kama tunda limeshawiva, tulibandue maganda nikikukumbuka tulipotoka. Mama we mama, dada we dada, mbona unanitesa sana? Dada we dada, mama we mama, mbona unanichanga?
Bana, ndoto yako ni kuwa msanii mkubwa kama nani?
Eh?
Ndoto yako ni kuwa msanii mkubwa kama nani?
Sasa mimi hapa jinsi nilivyokuwa nime nani sio kama nimesahau kwa sababu gani? Kwa sababu nilipata nani hapa ya kuvunjika, ndipo sasa majina ndipo nikafanyaje?
Ndoto ni msanii.
Kwa sababu nikakaa miezi 9 general. Sasa kwamba ni majina ndo kidogo nani nimewasahau wengine ambao wanafanyaje?
Wanaoimba kwenye
Sawa.
Nataka nizipigwe kabisa nikasahau yani nyimbo yani ninazo kali sana yani afa, lakini uwezo sina wa kufanyaje? Sina uwezo
Wewe unaishi na wazazi au unaishi na nani?
Kwa mimi kama mimi hapa nani nipo na mamangu tu, lakini babangu yeye mwenyewe yupo alishafariki Songea huko, mama ikabidi arudi kwa Dodoma huko Kikombo.
Ah, okay.
Ako unaishi Vikongo pale.
Nipo hapa Dodoma Kikombo hapo kwa hasa nilivyoona hapa maisha hivi hivi na hivi na hivi, ikabidi nije nijisaidie mimi mwenyewe kuuza ndizi kama ndizi.
Ndio ukaamua kujiamua kwanza wewe unauza ndizi, unauza zambarau.
Maparachichi. Nikiona sometimes matunda bei kali sana, ndo kama hivi nachukua zambarau kita changu kama iko hapo jinsi ulichokiona. Napiga hapo king'ora hapo, nikishapiga king'ora hapo hivi watu wakishaziona zambarau zangu wana wenyewe kama wenyewe, wadogo tuletee zambarau hizo hapo dogo, tukuungisha na kuungisha. Utakuta mwingine yule pale, wadogo asiye zambarau tumeshiba, tunachohitaji kimoja, kitu hiki kitu kimoja tu, naomba tufanyaje, utupigie msafara wako wa leo. Ukishatupigia msafara wako ambacho ndio king'ora iko, Utupigie msafara wako hapo, ukishatupigia msafara kama msafara huu hapo, sisi tutakupa shilingi ngapi? Buku hii hapa ama buku mbili. Sasa ndio maana sante ananunulia msosi wa buku mbili nini, na kana kula chakula cha kushiba tu. Ndio maana maisha yanatembea.
Sawa.
Chengine nachoomba kubwa zaidi mimi hapa, vijana wale pale ambao wengine ambao hawana nani, hawana mtaji hata hivi kidogo, wa maskani. Kasa naona watoto wengi sana sasa hivi maeneo ya nyumbani huko nilipopanga wanaokota makoleo ya watu, wanaokota vitu yani vingi sana, wanakaa wanafanyaje, wanaviokota afu yani wanakaa ndio wanapiga mzani.
Kwa kikubwa wajishughulishe, wafanye kazi.
Unaona? Kikubwa yani wafanye kazi, yani wajishughulishe. Kama mimi hapa naona mikono yangu hii hapa. Hii hapa mikono yangu nimetoka kufanyaje? Kuuza tambarau. Nimetoka kuuza tambarau hapa hivi nimekaa nimepata fedha ya kula ambayo nimepata 12,000 hii hapa.
Sawa basi, sawa. Kwa hiyo na
Kuisha habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.